لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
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 لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.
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 سبحان الله وبحمده،
سبحان الله العظيم.
سبحان الله وبحمده،
سبحان الله العظيم.
سبحان الله وبحمده، سبحان الله سبحان الله وبحمده،
العظيم. سبحان الله العظيم.
سبحان الله وبحمده، سبحان الله أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات.
العظيم. أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات.
أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات. أستغفر الله للمؤمنين
والمؤمنات.
أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات.
أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات.
أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات.
أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات.
ريب الزمان علي ليس يلام، وعلي ليس لوقعه إيلام. فلقد تعودت المصائب جلها، وبدت لدي كأنها أحلام. حتى أصاب السهم طودا شامخا، من خلقه الإحكام والإعلام. فاختل ركن الدين بعد قيامه، واحتل من بعد الضياء ظلام. فلئن بكيت لموته فلقد بكى العلم والإيمان والإسلام، وبكى عليه الغور والأنجال من شام ومن يمن وربوة لام. أبكي الذي قد كان تسعى نحوه الأوراق والأدوات والأقلام، كيما تفوز بصبر ما يمضيه من منح أباه الواهب العلام. حركاته سكناته رحلاته هدي عظيم ليس فيه ملام. تأليفه ينبيك عن إخلاصه، وكلامه في البينات كلام. طلابه بين الرياض وفي الفلاح مع النجاح وكلهم أعلام. فتحوا عيون الغافلين بعلمهم، فأزيلت الأوهام والأزلام. إن خاض فيه عذل فبظلمهم، ولباطل محض إذا هم لاموا. يا سيدي يا نجل أحمد والدي، في ذمة المولى عليك سلام. يا سيدي يا نجل أحمد والدي، في ذمة المولى عليك سلام. وتحية مسكية نفحاته الأنوار والأزهار والأعلام. والحمد لله رب العالمين.
Nimeketi siku tatu huzengea la kuandika, na wala sipati kitu, matozi hububujika. Labuda metenda kutu akili kwa yalotuka, ghafula imezinyika taa ya wetu mnara. Yalitaa ya mwangaza mnarani kiwaka, zombo ikiziongoza zingiao na kutoka. Mara kumekuwa kiza na taa imeondoka, ghafula imezinyika taa ya wetu mnara. Nyoyo huroroma moto na mabongo hudeuka, na hata mboni za mato rangi zimebadilika. Kwa kukangamka mto tumekihofia chaka, ghafula imezinyika taa ya wetu mnara. Si ajabu kwa mswiba nyoyo zetu kuwatuka, hata la riadha kuba hufaa kukakatuka. Na wake mwezi wa Shabani haki ukipomoka, ghafula imezinyika taa ya wetu mnara. Bahasani sifa zake taabu kuhisabika, katika wendani wake alipweke mtengeka. Kazi za mabibi zake tukufu alitweka, ghafula imezinyika taa ya wetu mnara. Bahasani alitola elimu hutembuka, Bahasani alikito cha lulu humemetuka, alini mboni za mato yetu zimezofumbika. Ghafula imezinyika taa ya wetu mnara. Bahasani alidhuri tena isiyoangika, katika yetu dahari kama yeye hayazuka. Kwa tabia ze mzuri alokwazo mepambika, ghafula imezinyika taa ya wetu mnara. Bahasani alikuwa riadha ameishika, mweke akaitukua muawana kutotaka, na wala hakusikiwa akinena nimechoka. Ghafula imezinyika taa ya wetu mnara. Kuondoka Bahasani ni hasara kwa hakika, si kwa Amu kisiwani, bali imetawanyika. Hata nti za jirani na mipaka imeruka, ghafula imezinyika taa ya wetu mnara. Sisi yeye kumkosa mno tumehasirika, si hasara ya mapesa ndadini kudhofika. Si Amu wala Mambasa, hasara imetandika. Ghafula imezinyika taa ya wetu mnara. Kifo chake Bahasani ni pengo isozibika, pengo si msikitini, bali imetuzunguka. Kwenye nyoyo zetu ndani pengo nyingi zimezuka. Ghafula imezinyika taa ya wetu mnara. Kwako wewe Rahmani msaada twautaka, utupe yako auni tulishaliki shubaka. Tuliwaze pambizoni lisizidi kupanuka. Ghafula imezinyika taa ya wetu mnara. Alokuwa duniani taa ikinawirika, twakuomba ya Manani mpe isiyozinyika. Taa mwake kaburini naye akiwaswika. Ghafula imezinyika taa ya wetu mnara. Ya Rabbi, muweke pema na watu walotukuka, afurahike daima kitabasamu kiteka, na wazee wake wema awe akijumuika. Ghafula imezinyika taa ya wetu mnara. Wape subira karima ikiwa huswabirika, babake mtu mzima na bibie kadhalika.
Pamoja na mayatima na wote walohusika. Ghafula imezinyika taa ya wetu mnara. Kunena mingi siwezi, koo imenikauka, mato huteta matozi, karibu yatamwaika. Nitatosheka kwa hizi chache bila ya kutaka. Ghafula imezinyika taa ya wetu mnara. Mwisho swala na salamu zende kwake mswifika, twakuomba we karimu, Ilahi ulotukuka. Bahasani mrahamu, pepo njema kumuweka. Ghafula imezinyika taa ya wetu mnara. Salamu alaikum.
Shukran. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yangu inshallah taala itakuwa ni mafupi, itakuwa ni kama utangulizi wa hauli hii ambayo imetukusanya sehemu hii tukufu. Alhamdulillah, mirthati hii ya kwanza tuliosikia kwa lugha ya Kiarabu hii ametungiwa Alhabib Said Ali Badawi, na aloiandika ni Alhabib Ahmad Ahmad Badawi mwenye baba. Na utaona katika uhodari ametumia kawafi za harufu tatu. Hiyo kilugha ya arudhi huambiwa luzumu ma la yalzim, kujilazimisha kwa mambo ambayo si lazima. Kawaida tumaliza na harufu moja, lakini ikamaliza kwa harufu hizo hizo tatu beti zote. Kwa hivyo tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe umri na afya, amrudishie siha yake iwe nzuri zaidi. Kisha mirthati ya pili ametungiwa Alhabib Muhammad Bahasan, na aloiandika ni Sheikh Abdallah Kadar, Sheikh Abdallah Muhammad Mahmud, Sheikh Mahmud Abdul Qadir maarufu Ustadh Mao ndo ameandika hii. Kuna nyingine imetungwa na Sheikh Abdullah Kadara kumwandikia mwenye darusi, kidogo nimetatizika, lakini hii imeandikwa na Ustadh Mahmud maarufu Ustadh Mao. Alhamdulillah, tuko kwenye hauli ya wanazuoni wawili hawa ambao ni kijana na ni baba na kijana chake, na wote walifanya kazi kubwa, na ndio tukiwekewa mambo haya ya hauli ni kwa sababu ya kuikumbusha zile kazi walizozifanya, ili na sisi tufanye kama walivyofanya wao, na pia kuwaombea dua wale waliotangulia mbele haki. Na mtu yoyote aweze kuweka hauli, na ni bora mtu aweke hauli, hasatan kila familia ni uzuri waweke hauli katika majumba yao pia. Ikifika siku amekufa mzee kwenye ile familia, basi itapendeza na huwa ni jambo zuri kukusanya vijana zako, iwe utaelezea kazi aliyofanya yule babu yao katika dini na tabia zake mzuri alizokuwa nazo, ili kwanza wale vijana wamuyue babu yao walikuwa ni mtu gani, na wapate kumtaba katika yale mazuri ambayo alikuwa akiyafanya. Kwa hivyo hauli si lazima iwe msikitini, sehemu yoyote unaweza kuweka hauli. Hapa tu Riadha tuwawekea baadhi ya mashekhe, baadhi ya maulama, ni kwa sababu waliitumikia hii riadha, walitumikia haki ya kuitumikia, ndio kaonekana kuwa wawekewe hauli. Na vile ni wingi, basi wazee, kamati kuu ya riadha ikaonelea pia iwe zitakusanywa hauli moja itafanywa watu wawili au wanne au watano. Tukimweleza Alhabib Muhammad Bahasan, kisha inshallah taala Ustadh Al-Mudir, Ustadh Talib Mubarak Al-Hadi atakuja kumweleza Al-Habib Said Ali Badawi. Al-Habib Muhammad Bahasan alikuwa ni mudiri wakati wake hapa Riadha, na pia alikuwa ni administrator. Alipata kuteza dori mbili, na babake Al-Habib Said Ali Badawi akawa ndio sahibul maqam. Kwa hivyo akawa humsaidia babake katika harakati zote za Riadha hapa, wakati babake ashughulika na mambo ya nje ya dawa na kutembea madaris tofauti tofauti na kusomesha watu maeneo tofauti tofauti. Na ikaendelea namna hiyo hiyo, akaitolea kihali na mali, akasimamia masala ya taalimu kisawasawa na akasimamia masala ya idara kisawasawa. Na hawa ndio watu wa kuigwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wa kul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, fanyeni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataona matendo yenu na mtume ataona na waumini wataona. Kwa hivyo lolote ambalo utalifanya la kheri, basi ndio hubakia kuwa ni ukumbusho katika huu ulimwengu, ndio huwa ni athari umeiacha ambayo ni mzuri, watakaokuja baada yako wataiendeleza athari kama hiyo. Na ukifanya maovu pia yataonekana na Mwenyezi Mungu na mtume na waumini, na itakuwa ni athari mbaya umeiacha kwenye huu ulimwengu. Katika mambo aliyofanya Al-Habib Muhammad Bahasan ni kuhakikisha masala ya aukafi ameyatengeza kiasi alichokiweza, kuzikusanya na kuziandika na kuziweka sawa, zijulikane zilipo. Mashamba mengine yako mbali, akahakikisha yajulikana sehemu yalipo. Walillahi alhamd. Kwa sasa mambo yaendelea uzuri. Riadha sasa yaendeshwa na kamati kuu. Riadha haitolewi amri na mtu mmoja isipokuwa baada ya kamati kuu, kisha sahibul maqam Al-Habib Ahmad Ahmad Badawi ndio apitishe. Na baada ya kamati kuu kuna kamati ndogo ndogo nne zimetengezwa. Kuna kamati ya taalim, kuna kamati ya ukafu, kuna kamati ya sherehe na hafalati hizi, na kuna kamati ya hisabu. Kwa hivyo namna hii ndivyo riadha yaendeshwa. Na kamati kuu imepitisha kuwa hizi nyumba ambazo ziko kwenye ardhi ya riadha iwe zitalipiwa kila mwaka, pamoja na kuongeza pia aila ya Habib Swaleh pia iwe italipa. Na akaanda yeye Al-Habib Ahmad Ahmad Badawi mwenye baba sahibul maqam, akaanda yeye kulipa, kuwa aila ya Habib Swaleh nayo pia iwe italipa. Kwa hivyo nyumba yoyote ambayo iko kwenye ardhi ya riadha kwa mwaka huwa ikilipa. Utashangaa kuwa ilikuwa ngapi? Huwa ni senti chache, hata hatuwezi kuzitaya hapo. Wale wanaolipa wenyewe wajua. Kwa hivyo huu ndio utaratibu. Wale wanaolipa tuwashukuru na wafaa washukuriwe kwa sababu wautendea haki msikiti wa Riadha, na wale ambao hawalipi basi tuwanasihi kuwa walipe, kwa sababu msikiti wa Riadha na taasisi zake una mambo mingi sana ambayo yataka kusimamiwa. Na pia kamati kuu pia imeniamrisha nitangaze kuwa ikiwa kuna mtu yoyote ataka kuzanya nyumba yake, basi kwanza aye atoe taarifa kwenye ofisi ya Riadha. Kuna ofisi khas ya mambo ya aukafu, aye atoe taarifa, kwa sababu Riadha yataka kununua nafasi, utalipwa ridhaa yako ili ile nafasi, ile nyumba iwe ni ya Riadha, kwa sababu taasisi ya Riadha ina project nyingi sana yataka kufanya. Kuna majengo mingi ya project tofauti tofauti tunataka kujenga ili taasisi isonge mbele. Kwa hivyo itakuwa si haki iwe uko katika kiwanda cha Riadha, jengo lako liko katika kiwanda cha Riadha, kisha lile jengo ulizanye bila kupea taarifa Riadha. Kwa hivyo kwanza ete taarifa kwenye taasisi ya Riadha. Ikiwa taasisi ya Riadha itakwambia kuwa basi hatutaki kununua, izanye kwa mtakaye, basi hapo ndo utazanya kwa mtakaye. Lakini kwanza, nafasi ya kwanza iwe ni kwa taasisi ya Riadha. Narudia kunena kuwa kwa sababu tuna miradi mingi sana tunataka kuifanyia msikiti wa Riadha, na kisheria ndio namna inavyozungumza Wa kitu wewe ardhi ya mwenyewe huwezi kuzanya lile jengo lako bila kumpa nafasi ya kwanza ule mwenye ardhi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kila la kheri. Na bishara kubwa nawapa kuwa diwani Al-Habib Said Ali Badawi ishafanyiwa tahqiq. Alwalid Al-Allama Sheikh Bahasan ashaifanyia tahqiqi diwani Al-Habibi, ameimaliza. Sasa iko katika process, iko katika harakati ya kuchapishwa. Kwa hivyo inshallah taala Idi ya mfungo tatu tutaweza tukaizindua diwani Al-Habibi, au ikichelewa basi inshallah itakuwa ni siku ya mfungo sita. Kwenye maulidi ya mfungo sita tutaizindua diwani ya Al-Habib Said Ali Badawi. Kwa haya machache na mwatia kipaza sauti hiki mudiri wetu Ustadh Talib Mubarak Hadi, tafadhal mashkura maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtu yoyote kisimama mahala kama hapa huwa hafai kusahau kwa kwamba hapa ni mahala pakubwa kwa wakubwa. Je, ikiwa ni kwa watoto? Lakini ni haki tusimame, sababu walimu zetu ni wa hapa hapa. Sisi huwa si kitu cha mbali, walimu zetu ni vijana wa riadha. Tukiwa tumesoma markazi ya ndani ya riadha au mahala pangine ya ule ule, huwa natija ya riadha. Madrasatu Najahi aliyoifungua ni Alhabib Ahmad Badawi, alikuwa kuomba yeye na wazee wa Amu, na alipekwa mwalimu wa kwanza alitoka hapa hapa, na walimu wote wengi wote ni hapa hapa kutoka riadha, ima ni kutoka riadha kwa kusoma na ni kizazi au ni wanafunzi wa riadha. Sababu hiyo tumetaiwa Alhabib Ba Hassan, kuna zitu zake ziwili tutazitaya itatosha kwamba ni fakhri kwamba ni mtu gani Alhabib Ba Hassan. Idahul Ghawamid, kitabu cha faraidhi ndio tusomeshao madarisi yetu yote ambayo ya intisabu ya riadha, ndio kitabu cha faraidhi tukitumiao. Tashilul Adilla ya kujua maarifati waqti wal qibla, ndio misikiti yamu yote hiyo. Alhamdulillah, zamani tukinuka sisi watoto kuona kina Alhabib Said Ali Badawi na mfano wao kina Sheikh Abdullah Khamisi na watu wazima wengi kina Sheikh Muhammad Abdul Qadir na Abdullah Kirume na wengine wote, sikilia magharibi mpaka wanende kule water supply kuangalia jua na nalizamao. Kisa ni kazi ya wazee mbalimbali hapa tu Riadha mpaka karibu kulikuwa kuna wazee wa kwenda kuangalia jua na kuhakikisha. Lakini yeo alhamdulillah, kazi ya Ustadh Ba Hassan, misikiti yote ya Amu ya adhini kwa mizani moya na pasina kwenda kuangalia jua. Hii ni kazi ya Ustadh Ba Hassan. Hayo mawili yatosha, mbali istiqama yake. Sisi tukietwa hapa tukihudhuria hadhara na ida sheria, basi mashallah zote tumuona uko hapa pamoja. Hayo nafikiri na maelezo mengine yatosha. Na Alhabib Said Ali Badawi ni ghaniyun an taarif, hahitaji kuelezwa. Inna rijala sanadiqu muqafala wama mafatihuha illa tajarib, watu ni masanduku yamezofungwa, ndia ya kufahamu ni tajriba. Alhabib Said Ali Badawi si mtu yoyote alikuwa aweza kufahamu ni mwanachuoni, ni alokuwa mwanachuoni na kula alokurubiana naye. Yatosha tu Somalia wakati imeanza wanazuoni, Waziri Auqafi alipokwenda Alhabib Said Ali Badawi akapambana naye, akawako kwenye gari moya, akawa sasa amuuliza masuala masuala, amuuliza kitamaka, kipindi cha mwisho ainuka amwamkia kama ndio mwanzo wa kumuona. Waziri Auqafi Ni wizara ambao mtu ni faqihi au kafi kama tunazotaiwa, ni masala ya kuiwafikihi daraja kubwa. Basi mpaka hiyo mahala pote mtu aikwao huwa ni mutadalli amea kwenye dini, ikiwa Misri, dola za Kiislamu yote. Basi akaumuliza masuala, mwisho wake akainuka mapia kumwamkia, ni kwa sababu ya aona uhodari wake na uhodari mwingi. Huko huko Somalia watu husoma zitabu kwa moyo, zitabu zikubwa za elimu. Moyo aliposoma ni Irshad ibn Muqri, Sheikh Faraj bwana mkuu anena kwamba aya sasa tafeli soma kwa moyo, ukisikia dori Alhabibi naye ameunga. Kwa sababu hiyo tosha, hii ni fakhri, wanachuoni wake alikuwa mkubwa, amehifadhi mutuni nyingi. Hii ni fakhri peke yake ya kwamba tukimweleza namna hii Alhabibi tumeweze kumweleza Mungu. Katika ubarobaro wake alikuwa ni mzungumzaji mzuri, lakini binadamu huathirika kwa dhurufu mbalimbali. Kipindi cha mwisho uhodari wake ulidhihiri kwenye kalamu. Ndio hiyo kalamu Said Sheikh Bahsan ataka kuonesha. Diwani ni kitabu kinachokusanya kasaidi za Kiarabu zote alizotunga Alhabib za kuonesha utukufu wa riadha wa kila kitu, mambo yote hayo yameandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Ni kasida nyingi ambazo amezikusanya, zilikuwa iko mahala mbalimbali, amezikusanya na amezisahihisha. Inshallah ndio hiyo tuambiwao fungo tatu takuwa diwani kama hili iko tayari. Wanazuoni wetu wamefanya kazi kubwa. Sasa zitu zimetupwa mubathara mbalimbali, lao zataka kukusanywa, ndio kima itajulikana cha watu wa Amu. Amu ilikuwa imekusanya wanazuoni na kumeandikwa zitu zingi, lakini zimepotea. Umma wa Kiswahili ndio hilo, kama ule mwenye tarikhi Ibu Arsalani kueleza maanake kwamba kuna uzivu wa kutohifadhi tirathi. Kuhifadhi tirathi ni dalili kubwa ya kuonyesha umma umeendelea. Huku kumetungwa makhutba za Kiarabu, wanazuoni za juma zote zimetungwa na huku huku kumetungwa zitabu za fiqh, Sheikh Muhammad bin Ali alikuwa ametunga, zote zimepotea. Si inshallah, nafikiri haya kwa mtu yoyote atakao kujua kima cha wanazuoni wa hapa Riadha ni kwamba kuna kazi kubwa. Kitu kingine tusisahau ni hili, kama tumezoambiwa tulionaye Alhabib sasa Habib Ahmad Badawi mwenye baba asikii uzuri, tumuombeni Mungu, na sote tumekuwa ni madhuafa, siha imerejea. Wazee wetu wameishi mpaka miaka nyingi na wako na siha sawasawa. Yeo hizi zakula zilikuweko zimesababisha watu wote kosa siha. Kitu mahala kama hapa, ile dua itakao kusoma pia kusudie dua rasmi ya kuomba siha, ndio dhalatul manshuda. Sasa watu wote imekuwa ni mardha, watu wote ni wagonjwa. Ule ndio India, huyu ndio Pakistani, huyu ndio huku, lakini watu wote ni wagonjwa. Na mahala kama hapa penye itimai kama hili ndipo mahala ya kuomba dua hiyo na mashakili yote yaliyokuweko katika mii. Mungu atuongozee jana zetu, atupe siha katika zili zetu na kula mazuri inshallah. وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا أعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأزواجنا وأصهارنا ومحابنا وأهل ودنا وود آبائنا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا ومن أحسن إلينا ومن ظلمناه أو أسانا ومن أحاطت به شفقته وجميع المسلمين والمؤمنين، وإلى روحي من اجتمعنا بسببهما وتلونا القرآن العظيم لأجلهما عبديك المرحومين. اللهم أوصل إليهم ثواب، اللهم أوصل إليهم، اللهم أوصل إليهم، واجعل ثواب ذلك فداء للجميع وإتقا لهم وفكاكا لهم، واغفر لهم وارحمهم واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المخلصين. اللهم افعل بنا وبهم في الدين والدنيا ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه.